Mimi ninaitwa Sifa Majura, ni mwenyekiti wa wazee jimbo la Temeke. Nina masikitiko makubwa sana kuona wanawake wanakuwa vigeugeu. Chadema kama Chadema ilishawavalisha nguo wale wa mama, imewavalisha nguo, wamependeza, wamelijua bunge. Sasa zile nguo alizovalishwa na Chadema, wenyewe Chadema wameiacha uchi. Ni sawasawa mtu unamvalisha nguo anakugeuka anakuacha uchi. Hatukutegemea kama wanawake wanaweza kutuingiza kwenye mgogoro wa namna hii. Kama ni kwenda bungeni, sisi tulishatamka kwamba hatuhitaji kuingia bungeni na wanawake hawa wanatakiwa kusubiri kwanza tamko la chama. Wanapangana usiku usiku. Mimi siwezi kuelewa kama ni njaa zao, kama ni Halima na majumba. Chadema imeshamfaidisha sana, lakini mimi nawashangaa, anakwenda kukomba vibaka wenzake, wanakimbia kwenda kuchafua chama. Sasa hivi wanajipanga eti waende kumchafua Mnyika. Mnyika hamwezi kumpaka mavi mliojipaka. Kama mmejipaka wenyewe mavi yenu mbaki na nyinyi wenyewe.
Tuna imani na katibu mkuu, tutamlinda. Tutamlinda katibu mkuu, tutamlinda kwa nguvu zetu,
Tutamlinda.
Tutamlinda. Tuna imani naye, tutamlinda. Tuna imani na Mnyika. Oya, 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 oya. Kweli, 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 kweli.
Kama ni kufoji, wasubiri kesi yao ije walindimie kwamba wamefoji majina, wamefoji signature ya mtu, wanasubiri. Chadema sio wajinga kiasi hicho. Sisi tunahitaji usawa, heshima ya chama. Tunakilinda chama kwa kwenda mbele. Chama hiki hata kifa leo kitabaki kuwa ni chama. Wewe mwenyewe unajichanganya mwenyewe. Tumeshakubaliana hatuhitaji kukaa bungeni. Hatuhitaji kukaa bungeni kwa sababu uchaguzi haukuwa huru na haki na hatukupenda. Na msukasuko alionao Lissu, ukionekana wewe unakubaliana nao, ina maana wewe ni msaliti wa Tundu Lissu namba 1, na inawezekana wakuwekee question mark, kwa nini unashindwa kuvumilia matamko ya chama?
Kimtazamo inasemekana kwamba Chadema kuna mfumo dume umetawala na wale ni kina mama wakaamua kujipanga kwa hili ili kwenda bungeni kuondoa huu mfumo. Wewe nawe ni mwanamama, unasemaje kwa kauli hii?
Mfumo dume kwenye Chadema haupo, wenyewe wamejichanganya wenyewe na njaa zao, kwa sababu sisi tumesema uchaguzi hatutambui na tustahili kufanya nao kazi. Wacha tufanye makarate yetu pa kujitetea tunapojua. Mtu akimwaga ugali naona mwaga mboga.
Wanasema kwamba wao wapo katika kutetea wananchi na katiba inawaruhusu kuingia bungeni. Sasa
Tangu akae bungeni ametetea nini mpaka jimbo limemshinda yule nani Gwajima Kalibeba? Yaani wale ni watu mimi siwezi kuwaita wenye njaa kali. Kwanza siwaelewi wale wanaitwa kama karata tatu, na huko wanakosali waende wakatubu.